Ah, Dixon.
My G, my G.
Ni aye kaka.
Tranquille.
Tupige masolo podcast épisode.
126.
On avance comme Rolls Royce.
Hey.
Chapanda chapanda. Tunatendea mwele 200 yako. On avance et on arrive.
Tushafika mu septième. Tushavuka sixième. Tuko ndo mu septième. Tuko tunaenda.
Jana tukiongea kufone iko sujet moja tulikuwa naongelea yenye ningependa aussi kuencourager beaucoup de choses juu ya lecture ya Bible. Yeah. Naye masiku huko mlecture.
Ilikugusa? Eh?
Eh, no, masiku huko mlecture ya Bible. Ninge encourager batu ya mingi tukuwe na habitude ya kukuwa nasoma Bible, tujue ni binini tunakuwa monono.
Wewe. Ndio.
Comme ça tukipata idée ya c'est quoi la Bible, parole gani iko na Mungu, unaomba Mungu akupatie. Sasa nikwambia si ukisoma omba Mungu akupatie aussi discernement ku comprendre imo inasema nini.
Ndio. Ya kucomprendre. Bro, Bible kabisa hawakusema bongo bro. Ile bori kwa moka inakupatia ka confidence. Donc wanasema confidence ni nini tena mfrançais?
Ile confidence.
Confidence, voilà. Inakupatia ile confidence, inakurapprocher tena na comprehension Mungu, unaona? Bro.
Na sasa unakia comprendre kumbe mystère divin ni kitu moja vya nguvu sana.
Bro, ni ya nguvu kuko mavitu tunazilimitakako na ndio wasemaka kweli.
Sasa
Mawazo ya Mungu haiko sawa ya wanadamu. Mara mingi tunapoteaka na ile yenye tunajilimite ku dimension ya gizi shi tunainterprete vitu. Eh? Unaona? Pourtant Mungu yeye iko na fonction. Manière gizi ana fonctionner bro, iko ingine, ni ingine ingine bro.
Ingine ingine.
Sio gizi nilikuwa nakwambia jana gizi alikuwa anafaa Farao.
Shangale wa.
Anamwambia uende umwambie hivi na hivi na hivi na hivi. Umuonyeshe. Memie ndandirsie roho yake akatale tu asibache baende pour que nipike mangine ma ultimatum pale. Comme ça wana ya Israeli ba comprendre que ma démarche zote ni mie njo.
Mie Mungu.
Donc mi njo nilibatosha pale kusema seo mulifika tu Moïse akisema hivi na hivi na bakibacha. Ah, il faut baone, bajione, batémoigner. Jo après kuvuka ile nani ile mere pale juu nani pale na imagine Mungu sasa apike ile maboro yote ava batoke kule, kisha wanawacha watoke wanaenda ava bakifika kwa pale ku meka ni mer Rouge, balifika kwa pale pa abakutraversaka ile lesa pale Mungu akasema sema baki kwa pale mchile dimi nini chez le temps Mungu tena kiandisile kule kera Farao na watu yake bakibafata balipa ile mambo kasi ilikuwa kama soirée, ilikuwa kama matin, kama ilikuwa saa ngapi sikumbuke bien, kwa mpena ka confusion.
Ile saba lipasulaka. Bafat
Baliangalia hivi nyuma pa bana kule Farao na mashare manini.
vumbi.
Imagine Mungu ashabatosha ashabapitia ile maboro yote, bati bakianza tena nungunika,
Oui, normalement.
unatutosha Egypte kwenye tulikuwa pale, unakia tuleta mu desert kwenye hakuna hata matombe kwenye tulizizikiwa, tunataka kufa. Sungetuacha tu tukufe tu kule mu Egypte tu kwenye watu wangetuzika.
Si inafika saa moja hivi, hata mwale groupe utasikia watu wanaanza jipanga sasa. Ah, mbona sasa tuko na insiste iboro, tuko na jikaza kaza. Si turudie tu tu. Kama wewe mwenye ana perdre ka espoir sasa.
Bro.
Ah,
Bro, waliperdaka espoir.
turudie tu, mbona sasa tuko na kazisha kazisha iboro.
Na njo Mungu nani wale nani Abraham, si Abraham, Moise kiambia Mungu sasa hapa tunafanya Mungu akamwambia si fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Pa kile bure pale mai. Kisha apparemment kulikuwaka lumière kama na ange mwenye alikuwa na bagide kule mbele. Alikuwa anaenda nabo. Sasa wale wenye walifikaka ile kama moto kama ya nini na ule ange bakenda sa nyuma jo ba protéger comme ça bavuke sasa. Sasa walivuka tu hivi Farao tena tunabafata shi tunapita. Ule tipe alikuwa kwanza na kuna biengi maisha funguka hivi na unajua ke hauko mfavere ya ule Mungu, me unajituma tu ndani kiburi.
Mais
Hii kiburi hii itabeba wanadamu hii.
watu yuko terrible mon cher. Na nyoksi na kwaka unakutanaka batu, ngoja nikwambie une chose. En tant que ba humain bro, kuna kwa toujours wa faible, kuna kwa toujours ule wenye hata mwene mkope ya danger. Kama atakuwa kwambia se ah, ni branché, iboro ndezifa kumbi ni juu ya njala, mais ça mona bingia mo bro.
Uone
Et unasikia nakwambia bro,
kama vilikuwa vya hivi ningeiua singekuya.
ba vile wakosa. Sasa j'imagine sasa ilikuwa mafamille na mafamille.
Haikukuwa se mtu mmoja alikuwa anasema vile. Mafamille na mafamille yote nashimama inaambia Moïse bwana bro iko sasa iboro iko sasa tuna
Bro, make wewe ulituleta tu huku juu tu batuti wewe au fait ndio ilikuwa maplan yako.
iko sasa tuna forcer iboro tu, acha tu turudie tu moshe, acha tu turudie. Unasikia mesha bro, ushafa vile vyote, ushafisha sasa sai nyo mnaona sasa tunaweza kurudia sai.
Après shangale bro. Na siafika sizu mimi na unaona histoire tunaiwaka histoire de Moïse tunayoipitikana kule mbele. Ningali nasoma pale gizo walinungunika. Na mimi na yako vingine venda soma kule mbele wenye batipe marawa. Ewa banadamu tu, ewa nishie tu nishie.
Abakwaka nakuwa na patience. Basi Moïse anabaacha tu hivi, anasema mimi napana naleta 10 commandements.
Après kuvuka tu hivi. Shangale.
Bila sasa nipate
Grambuzi tia ndo.
banza se tuabudu tu sanamu zetu. Hii tulikomala tuko ndio naabudu tu hivi. Uti banaanza tuletea vya wapi? Donc bro, ndio maana nakwambia hata mu vie normale kukuwa un leader au kubeba watu haikuwa facile ndugu yangu.
Iko facile man, haiko facile.
Ase oh uko na watu hivi nini haikuwa facile. Unakutanaka tu kuko mtu, kila mtu uko na vyake. Huyu iko muhivi, huyu mwingine unataka mwambie hivi bana kupinga, il faut pate sagesse ya kuona juu bote uko nabo besoin. Unaona ilikuwa calling ya Moïse bote abafikishe. Kisha kwa ilikuwa kupinga mobile.
Shangale bro.
Kwa ilikuwa kuchamba hata kwa wengine wanaona sasa kwanza haiko unyo angepasha kwa leader.
Na unayake profesia Moïse nani alitabiriaka Joseph. Asemaka aseme mina dae ndio juu ndio alileta wale wana Israeli wote.
Sio walienda kule.
Una ile wana wa Israeli, una Israeli ni nani? Israeli ni jina walipatiaka Jacob, ah? Isaac. Isaac. Isaac ndio mtoto wa Jacob.
Pale kabisa Mexico.
Ni Isaac. Ni Isaac je pense. Iko sasa ni Isaac. Ndio alimwambiaka wewe njo Israeli. Jina. Sasa shibo tulikuwa nazania wana wa Israeli, tulikuwa zania Israeli ni fasi.
Tribi.
Israeli ni tribu ya Isaac. Mungu ndio alimpatiaka wewe ndio Israeli na ndajalisha ile kizazi kyako kabisa kitakomala. Ndio vile walikuwa kwa batro sa Joseph alanaka alikiapata ile manani yake na Farao akiwaleta sasa Egypt. Bakezalana zalana hako ule Farao sasa mwalikiaka kuwa wenye hakuyuanaka na nani na Joseph ashadaki ongizi banaanza jimultiplier wasema aba tipe batakia ji révolter contre shi hata tuko desi ndio wakaanza wapigisha shi ile mafobulo.
Inakuwa
Na Joseph akisema kase mimi nakufa mekuko mtu mwenye Mungu atatumaka mwenye atakia wapeleka fasi ingine na munisaidie mkamate mifupa zangu mwendake nazo.
msizache huko.
Moïse avant baende Moïse akanta mifupa ya les os de nani de Joseph balendaka nazo.
Kweli. Vraiment
Après 400 ans,
460, 430 ans.
430 ans, Moïse akikuya kebeba mifupa pale kenda nazo, musiniache huku mwaitere nkoni
Msiniache huko. Bandugu, mimi nabaencourager sana kusoma Bible juu hatuwezi malizia yote mwa episode.
bro
Nabaencourager sana aussi mwende msome Bible sana ndugu yangu hapa, mko aussi na ile esprit ya discernement, Mungu awasaidie mcomprendre ni nini mko nasoma na ibasaidie juu ya développement personnel et spirituel.
sana.
Itakuwa ya maana sana. Haiko vile moshe.
Sana man.
Tunamalizia hapa episode yetu, lakini tukutanane kwingine itafuata na tuko zingine zilishapita. Pita pale, pita, pita. Kati tunafika ku 126, donc on a 125 épisodes zenye ulisha raté, wewe mwenye unatuyua leo juu ya hii episode.
Ona.
Donc rudia nyuma, episode ni za mingi, ujiabonner, ita watu wa mingi aussi, commenter na usisahau kupartager.
Oh. Toujours.
Haiko vile.
Toujours. Ciao.
Ciao.